Hi guys, it's Shamila and welcome back to my YouTube channel. Kama huja subscribe, ka subscribe. Kama huja like, nenda uka like and usisahau ku comment pamoja na kushare. And today nakuja kwa topic nyingine, mwaka mwingine 2022, ninakuja na topic inayosema, je, sababu zinazopelekea uume kuwa mdogo. Sababu zinazopelekea uume wa mwanaume kuwa mdogo ni zipi? Twende kazi. Ukubwa wa uume kwa kawaida ukoje? Kwa kawaida uume unatakiwa uwe inchi 3 ukiwa umelala, inchi 3.4 mpaka inchi 3.7 au sentimita 8.6 mpaka 9.3. Ukiwa umesimama urefu wake ni inchi 5.1 mpaka 5.7, sentimita 12 mpaka 14, 12.9, 14.5, na unene pale ambapo utakuwa umesimama ni 3.5 mpaka 3.9 au sentimita 8.8 mpaka 10. Sababu zinazopelekea uume kuwa mdogo au kupungua. Ya kwanza, unene na kitambi. Unatakiwa upunguze unene na uondoe kitambi. Umri, ukienda sana umri, ukizeeka, homoni zinakuwa zinabadilika, ukubwa, yani ukipitiza umri. Kutoshiriki tendo la ndoa mara kwa mara pia ni tatizo, ni sababu. Ukoo, ukirithi unakuwa ni matatizo ya kurithi kwenye familia, kwa mababu na mababu kwenye ukoo wenu. Upasuaji wa tezi dume. Tezi dume ni tatizo kubwa sana, nitakuja kuongelea hiyo mada. Ni hatari sana kwa wanaume, na ukifanya upasuaji ndio inaweza ikakuletea matatizo zaidi na zaidi. Kupiga punyeto au kujichua ni sababu mojawapo inayofanya uume kupungua na kusinyaa. Kuvuta sigara au kutumia vinywaji vikali. Ukivuta sigara na kutumia K-Vant, konyagi, hizo pia ni tatizo, ni matatizo, ni ndio sababu ambazo zinaweza kukufanya wewe kupunguza uume wako, uume kuwa mdogo. Kwa hiyo unatakiwa uache, upunguze unene, unatakiwa uache kupiga punyeto, uache kuvuta sigara, tumia virutubisho vya kuongeza hormones ya testosterone ambazo unaweza ukapata kwangu pia kwa Uzazi na Miki, ukatumia Masculine pia inasaidia, na mazoezi ya kuongeza uume ambayo inaweza pia kukufanyia kila asubuhi unafanya jogging hivyo. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Najua utakuwa umejua sababu na utakuwa umejua namna ya kutatua hizo sababu. Usisahau kumtafuta Uzazi na Miki na kupiga namba yangu inapita kwenye screen yako ili ujichukulie Masculine ambayo itakusaidia wewe kwenye kutatua tatizo lako. Ulikuwa nami Mila. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Bye bye.